Unasema kwenda? Tulifurahia.
Unakwambia.
Hey, hey. Wewe peke yako tu ndio umeweza. Lakini si nilikualika alafu hukuenda.
Habari zenu madam. Hello.
Nzuri.
We, tuende.
Nanda. Amwendi? Ameenda aje?
Huoni tunatembea? Ni nini mwanaume? Shida ni nini?
Hapana,
Unaambiwa vizuri usikii. Nyi watu wa pikipiki siku hizi mnakuanga na shida. Ah.
nimeuliza tu kwa uzuri. Madam naenda ama nimekosea?
Hujakosea lakini hatuendi.
Si ni hivyo tu sasa wewe si at least kuwa na mwenzako, si ufuate character kama ya huyu.
Nifuate wewe mwenyewe umenipeleka shule uniambie nifuate.
Ama nyinyi watu ya mama wawili tofauti. Ha?
Mimi sitaki kuambiwa sijui nini ama nini. We pita uende.
Mtu akiuliza kazi tafadhali, hata kama ungeenda kwa kampuni
Enda utafute kwa kampuni basi.
Sasa huyu madam sasa nimemkosea? Ha?
Hata mi nashindwa nini mnasumbukia hapo.
Hai tafadhali.
Si ni kitu rahisi tu, hatuendi na wewe ungeenda.
Hai.
Ungeachana naye.
Hivyo nazo sasa ni maneno gani hiyo sasa? Mtu akiuliza kitu mjibu kwa uzuri aende. Tafadhali. Tabia kama hizi zingine wakati mwingine jifunze.
Hatuendi. We mwenyewe ukiona watu wanashughulika na mambo yao, si uko unashushika hata wewe hapo.
Sio kosea kuuliza maneno ni ya bure. Kuna freedom of talking hapa Kenya bwana.
Tungekuwa tunaenda tungekuambia mzae tunaenda, simama utubebe.
Oya, vipi?
Hapa brother.
Kuna nini bana?
Huyu madamu ndio ana upumbavu mingi hapa, sijui anaongea kitu gani.
Pumbavu gani? Simuelewane tu bwana.
Hai.
Ama nibebe mmoja?
Ah.
Ah, wewe madamu, acha nibebe madamu.
Ah. Ah, enda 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 enda.
Nenda zangu. Ah, haina wasi. Mpaka na.
Madam. Sasa upumbavu ni ya nini?
Upumbavu gani umenipea?
Pana, si ati ni kwa sababu ya hiyo. Siwezi kupea upumbavu. Una mtu anakuanga naye kwa jini yake. Mimi sitembea na upumbavu nikakupea. Unaelewana? Eh, na katikati ya hiyo upumbavu, afadhali ukuwe mjinga kuliko mpumbavu.
Alafu
Sawa? Eh, mtu mpumbavu kwa maisha ana nafasi ya kukaa na watu wa akili.
Sasa hiyo shule, enda ufungue shule, fundisha watu hiyo.
Umenipata? Hai. Tafadhali.
Enda ufungue shule, fundisha watoto. Mimi usinifundishe hiyo.
Sasa nikufundishe kwa njia gani?
Sitaki kufundishwa.
Lazima kila mtu anasoma kila siku.
Huyu mwanaume ana shida.
Achana naye, wewe twende, achana naye.
Mtu anakuanga anajifunza kila siku.
Huyu mwambie ajue kukaa na watu, kuongea na watu vizuri.
Unajua si vizuri kushindana na watu kwa njia.
Anaita watu wapumbavu.
Achana naye.
Unakaa mdogo lakini tabia ndio mbaya.
Hiyo ni kidogo, hata unaweza tishiwa kubwa.
Niona kwa akili basi mwanaume nimalize.
Achana naye, achana tu naye. We enda.
Pitisha pikipiki yako uende.
Sasa mnabishana naye nini?
Sasa ye mwenyewe ajisikie nimemwambia achane na
Sasa hujui hiyo ni mbaya. Si unaweza jiletea watu wanakuwaga wazimu.
wacha wakue.
Unaweza leta kesi kubwa zaidi ya hiyo.
Hata mimi mwenyewe ni mbaya.
Achana nao. Mi sipendi vile unabishana na watu kwa njia.
Hawa hupendi, lakini wao wenyewe.
Sipendi. Mi sipendi na achana na hiyo tabia, we twende, lakini usifanye hivyo, sio vizuri. Twende, achana na hiyo.